Governor Wavinya is trying to do is, I'm going to use a Ndorobo proverb. She is trying to stop diarrhea by stitching the anus. Now when you do that, it will only burst your stomach and you die. We have the numbers to deny them threshold. We are 60 members, 59 members of the county assembly, and they require to have threshold of 75%. Hata hawajui wanataka watu wangapi, wanasema wanataka 40, but the threshold is 40, 45 in number.
Lakini wasomeshe.
That is 75 of the number of the county assembly members. Hiyo hawezi pata, hata walie, hata wajikatakate, hawawezi pata hiyo namba. Na sisi hakuna mahali tunaenda. Na right now waliondoka Chumbi saa 5 ya usiku jana. Eh? Wakaenda all the way to Mombasa. And we don't know why they are going there. Sisi hatuendi mahali. Mimi ninaenda kulima saa hii. Ule mwingine anaenda shughuli zake. Tukutane ile siku wanataka kupanga. Ile siku wanapanga kwa sababu ndio wanasema they will gazette the sitting of the assembly. Let them do it the soonest possible. Hata mumechelewa, mungekuwa mmeifanya jana. By two we are winning. And this is the winning team.
Sisi tunaketi katika committee ya sports ambapo kuna Machakos Youth Service. Governor, unajua vizuri vizuri kabisa Machakos Youth Service haiko katika katiba, haina regulation, haina funds, haina pesa. Lakini wewe sasa unajaribu kukimbia. Sisi tunakuambia hivi governor, unataka kuchukua Machakos Youth Service ujenge vituo tatu, kituo ya Mua, kituo ya wapi na wapi, at expense of the polytechnics. Kuja Kimutwa Polytechnic kuko na mtoto mmoja, enda Mutituni Polytechnic zimeisha, oh, polytechnics zimeisha, na wewe unataka ile mahali unachukua pesa, sababu ukisema hao watoto ni 1,000 na wamekula kilo 500 ya maharagwe, hautaulizwa na mtu. We need accountability in Machakos.
Sisi kama waheshimiwa, miaka 2 tumempatia budget ya over 30 billion, and that amount of money, hiyo ni pesa mingi sana. Tukiangalia maneno ya barabara, zile graders Gavana Mutua aliacha zote zimeharibika, ziko hapa kwa warehouse. Ambulance zote zimekwama, parked. Matinga ya kulima wa mashamba ya wananchi yote imekwama. Hospitali, ukienda kwa hospitali hakuna dawa. Mbegu ikiletwa hata we don't even know how it's shared. ECD classes za watoto wetu ambao tunataka kujenga, hajajenga classes na walimu hajawalipa. Ukienda kwa masoko, masoko yetu ni chafu, hajaandika watu wa kufagia soko na TVET mingi. Kwa hivyo vile tunasema sisi kama waheshimiwa, hakuna na boreholes zile za maji na mataa, boreholes ambazo Gavana Mutua aliacha over 600 hazifanyi kazi. Tumempatia pesa atengeneze na hatuoni hizo zikitengenezwa. What we are telling Gavana Wavinya ni moja tu, tafadhali wacha sarakasi na vitimbi. Saa hii una choice, lazima ufanyie wananchi wa Machakos kazi. Mutua alipotoka tulikuwa na pending bills ya 2 billion. Saa hii tuko 5.4 billion in 2 years. Unapatia wananchi kazi na walipi, na pesa kutoka kwa treasury inakuja. Hiyo pesa inaenda wapi, Gavana Wavinya? And where are you taking it? Na devolution ililetwe kusaidia wananchi wapate mapato. We are not seeing that money. So time is running out for you. You have 2 years, 4 months, 14 days. Na sisi tunaona kama ile anaendesha hapa Machakos ni sarakasi ya kusema anafanya kitu na kuna kitu anafanya. Sisi kama waheshimiwa, miaka 2 tumempatia budget ya over 30 billion, and that amount of money, hiyo ni pesa mingi sana.
Tukiangalia maneno ya barabara, zile graders Gavana Mutua aliacha zote zimeharibika, ziko hapa kwa warehouse. Ambulance zote zimekwama, parked. Matinga ya kulima wa mashamba ya wananchi yote imekwama. Hospitali, ukienda kwa hospitali hakuna dawa. Mbegu ikiletwa hata we don't even know how it's shared. ECD classes za watoto wetu ambao tunataka kujenga, hajajenga classes na walimu hajawalipa. Ukienda kwa masoko, masoko yetu ni chafu, hajaandika watu wa kufagia soko na TVET mingi. Kwa hivyo vile tunasema sisi kama waheshimiwa, hakuna na boreholes zile za maji na mataa, boreholes ambazo Gavana Mutua aliacha over 600 hazifanyi kazi. Tumempatia pesa atengeneze na hatuoni hizo zikitengenezwa. What we are telling Gavana Wavinya ni moja tu, tafadhali wacha sarakasi na vitimbi. Saa hii una choice, lazima ufanyie wananchi wa Machakos kazi, na sisi kama waheshimiwa ambao tumesimama hapa, wale ambao tunawakilisha wananchi wa Machakos, tutasimama kindete na wananchi tuhakikisha kwamba umefanya kazi.
Shida ambayo imekumba jimbo letu la Machakos linasababishwa haswa na watu wawili ambaye wananchi walichagua. Mtu wa kwanza ni gavana wetu Wavinya Ndeti ambaye amekuwa akikiuka sheria na kutumia pesa za umma kwa miradi ambayo haifai. Ule mtu wa pili ni minority leader wa bunge la kaunti ya Machakos, Honorable Judas Iscariot Ndawa wa kutoka Matuu. Yeye ndiyo kiongozi wa upinzani katika bunge ya Machakos na aliweza kuingiana na serikali ili kuweza kufacilitate ubadhilifu wa pesa za umma. Kama County Assembly kwa miaka 3 ambayo imeisha, tumekuwa tukipitisha pesa na kuweza kupatia the executive ya Machakos kuweza kuhakikisha kuna madawa, kuhakikisha watu wetu wanapata maji, kuhakikisha barabara zetu ziko sawa, na even after kupeana takriban bilioni 50 kwa sasa, watu wa Machakos hawana kitu ya kuweza kujivunia, na hii inatokana na uongozi mbaya na ubadhilifu wa pesa za umma ambao umekuwa ukitendeka.
We are not ready to eat monies which is supposed to buy medicine for cancer patients, medicine for dialysis. Hatutaki. Period. Na sisi tumesimama kindete na tumesimama na our speaker. And she is equal to the task. Have the numbers to deny them threshold. We are 60 members, 60, 60, 59 members of the county assembly, and they require to have threshold of 75%. You know there is this act of 2020, but it was suspended and the case is still live in the court. So hata hawajui wanataka watu wangapi, wanasema wanataka 40, but the threshold is 40, 45 in number. That is 75 of the number of the county assembly members. Hiyo hawezi pata, hata walie, hata wajikatakate, hawawezi pata hiyo namba. Na sisi hakuna mahali tunaenda.
Wako 30.
Waliondoka Chumbi saa 5 ya usiku jana, eh? Wakaenda all the way to Mombasa and we don't know why they are going there. Sisi hatuendi mahali. Mimi ninaenda kulima saa hii, ule mwingine anaenda shughuli zake. Tukutane ile siku wanataka kupanga, ile siku wanapanga, kwa sababu ndio wanasema they will gazette the sitting of the assembly. Let them do it the soonest possible. Hata mumechelewa, mungekuwa mmeifanya jana. By two we are winning and this is the winning team.